Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Basi hapa leo tunazungumza Sheikh Ali Muhsin Barwani, huyu maarufu, jina hili jina maarufu kilitaja kwa watu walikuwa kwa East Africa, Zanzibar, kote Tanzania, jina hili maarufu anajulikana mtu huyu. Na Sheikh Ali Muhsin alizaliwa Zanzibar katika 1919 na alikulia kutapata elimu yake pale pale Zanzibar. Skuli alisoma mpaka alimaliza skuli katika 1937, alimaliza high school, masomo yake ya skuli akiwa na umri wa miaka 18, na akapata masomo katika Makerere University, akaenda katika Makerere University na kusoma, na akachukua masomo yake hayo katika university akaendelea nayo mpaka akaja akamaliza masomo yake katika 1942, na aliporudi Zanzibar akawa akichaguliwa katika mambo ya agriculture, kwa mambo ya agriculture. Kwa kweli kuzungumza Sheikh Ali Muhsin ni mzito sana, story yake ni kubwa sana kuzungumza. Maanake anagawika katika makundi mbalimbali. Ukimchukia politicians, yeye ni politicians. Huwezi kuzungumza history ya Zanzibar bila kuzungumza kumtaja yeye katika mambo ya siasa. Na ukizungumza historian, yeye katika historian vile vile ni historian. Na ya pili kuzungumza mwanazuoni, naweza kumsema ni mwanazuoni vile vile, kwa sababu wanazuoni wamegawanyika sehemu mbalimbali. Kuna wanazuoni walikuwa wamesoma, wamepata elimu katika masomo fani mbalimbali, wakasoma katika university na sehemu mbalimbali. Kuna wengine wapata wanazuoni kwa kuandika vitabu mbalimbali vya dini. Mwingine wapata wanazuoni, hadhi ya wanazuoni kwa kutoa mihadhara mbalimbali. Kwa hivyo mambo haya yamegawika wanazuoni. Haya tuja kuwazungumza huko mbele tunaona safari, lakini hii inazungumza in brief short life yake Sheikh huyu ambaye alikuwa ni mpigania uhuru wa Zanzibar, aliingia katika mambo ya siasa kuingia kupigania uhuru wa Zanzibar, ilipoanza siasa Zanzibar. Kwa hivyo story ni kubwa sana, lakini tunajaribu kuzungumza kumtaja shekhe kwa mambo yake aliyofanya. Na akaja vile vile katika mwaka 1961 akachaguliwa kuwa waziri wa mambo ya elimu ya Zanzibar mwaka 61 huo. Na harakati za kisiasa zilipoanza katika hamsinati Zanzibar, yeye alikuwa katika chama hichi, chama cha Hizbu, of course inajulikana maarufu, katika harakati za kupigania uhuru wa Zanzibar mpaka ilipokuja kuja mambo ya uchaguzi, yeye yumo katika mambo katika chama hichi cha Hizbu. Kama alivyozungumza kwamba yeye huyu kumzungumza ana katika fani mbalimbali yumo, ndio kama alivyozungumza katika gazeti lilikuwa moja Zanzibar, ambayo ilikuwa gazeti la uongozi. Yeye alikuwa mhariri katika gazeti hili vile vile katika miaka 15 takriban. Mwenyewe azungumza alikuwa mhariri, lakini Zanzibar wakati ule anasema ilikuwa haruhusiwi kufanya kazi sehemu mbili, lakini alikuwa yeye mhariri kwa upande mmoja huko katika gazeti hili ilikuwa katika mlango wa nyuma. Hii mwenyewe anazungumza, nimsikie katika video zake anazungumza. Kwa hivyo alikuwa mhariri katika gazeti, na gazeti hili anasema likipendwa sana East Africa nzima, mpaka sehemu za Somali ikipendwa, kulikuwa zikitolewa aya za Qurani, zikitolewa hadithi, zilikuwa vile vile zilikuwa mashairi. Kwa hivyo gazeti hili lilipendwa sana katika East Africa, Kenya, Uganda, kote huko mpaka sehemu za Msumbiji, Kongo huko walikipenda sana gazeti hili, lilikuwa maarufu sana. Kwa hivyo yeye alikuwa mhariri katika gazeti hili, na anasema kwamba alipokuwa yuko skuli, kabla hajamaliza skuli, mmoja katika mwalimu wake alisema, ilikuwa gazeti moja ya Kiswahili lilianza Zanzibar. Basi yule mwalimu wa Kiingereza anasema kwamba madhali shaanza gazeti la Kiswahili sasa hivi hapa Zanzibar, watu watajua mambo ya siasa na zitakuja kutokezea zahma zahma za kisiasa. Kwa hivyo nisipeleke mbele na nyuma, anasema hili gazeti lilipoanza Kiswahili, kweli maneno yake yule mwalimu wa Kizungu kwamba kweli ilikuja ikaanza watu kujua history mambo ya siasa na wakaanza kujua mambo dunia vipi inakwenda. Kwa hivyo upande mmoja anazungumzia kuhusu hii mambo ya magazeti ilipoanza na watu wakawa kufunguka mambo ya kisiasa yakaanza. Kwa hivyo Sheikh Ali Muhsin Barwani, hii moja katika mambo hii ya mambo ya siasa, yes, alikuwemo katika mambo ya siasa na harakati mkubwa sana katika mambo ya uhuru wa Zanzibar.
Mpaka uhuru wa Zanzibar ulipatikana 1963, chama chao Hizbu kiliposhinda uchaguzi. Kwa hivyo Uingereza akatoa uhuru tarehe 10 Disemba 1963, kikabidhiwa chama chao kwamba wao ndio washindi na wakapewa uhuru Zanzibar. Na yeye alikuwa ni foreign minister na maarufu prime minister alikuwa Mohamed Shamte. Chama hichi lakini serikali hii ilikaa kama tunavyojua kwa mwezi mmoja tu, tarehe 12 Januari ikapinduliwa, mapinduzi wanasema mapinduzi, ikapinduliwa serikali na Sheikh Ali bin Muhsin akafungwa, alikuwa Unguja, alafu akahamishiwa akapelekwa Dar es Salaam katika jela za Ukonga, akapelekwa Dodoma, Bukoba, Mwanza, kote huko alikaa. Alifungwa karibu miaka 10 ndani mpaka 1974 akaja akatolewa katika jela hizi, na baadaye akatafuta maisha yake kuondoka, akaenda zake Kenya, alafu akaenda zake Cairo. Ni hadithi long story hizi zinakuja. Na upande mwingine nikimgusa vile vile nikizungumza kwamba alikuwa historian. Kwa nini historian? Kwa sababu akizungumza history za ma historian kama alipozungumza mambo ya utumwa kuletwa East Africa. Anasema kwamba utumwa uliingia East Africa katika karne ya 17 na walioleta utumwa walikuwa ni wa Portuguese, Wareno. Hawa ndio walikuja kuleta utumwa Zanzibar katika karne ya 17. Na anasema walikuwa watumwa wakichukuliwa wakienda kufichwa katika visiwa vya Pemba. Kisiwa vya Pemba kufichwa. Hawa Portuguese wakafanya biashara hizi za utumwa. Na anakuja kusema kwamba tazama hapa, hii story ya watumwa kusukumizwa Waarabu peke yao ndio walifanya, lakini wapi walikuja kufanya utumwa? Anasema hawa ni wa Portuguese, inajulikana history miaka miaka. Of course watumwa walikuwa wakichukuliwa katika Central Africa wakinunuliwa, ndio wakiletwa East Africa pale wakipitishwa. Unafahamu? Na imekuja inakuja kuzungumza kwamba karibu watumwa milioni 200 walichukuliwa wakapelekwa Argentina, Brazil na Marekani na nchi nyingine mbalimbali. Kazi hizo walikuwa wakizifanya ma Portuguese na Waingereza. Hizi anaelezea katika history. Na vile vile anakuja kuzungumza kwamba Waarabu sio wageni katika Afrika, katika East Africa. Kaeleza uzuri kwamba tazama, kuna mmoja katika historian mkubwa sana kitu kwa jina John Kerry. Huyu alikuwa mwana historian wa Kigiriki. Huyu alikuwa historian wa Kigiriki, alikwenda Zanzibar asema miaka 40 baada ya kuondoka Nabii Isa alayhi salam, na akafika pale Zanzibar pale akawakuta Waarabu wapo. Tazama hii karne ngapi ilikuwa? Anasema huyu mwanahistoria John Gray huyu alifika Zanzibar miaka 40 baada ya kuondoka Nabii Isa, akakuta Waarabu wako pale washafika Zanzibar. Na kaizidi kuichambua nyingine, anasema kuwa wageni Waarabu si wageni katika Afrika, kwa sababu kuna nchi za Kiafrika kwa Waarabu, Algeria, Masr, nchi kama hizo, nchi chungu zima zipo, Mauritania ni Waarabu na wanazungumza Kiarabu, lugha yao ni Kiarabu. Nafahamu. Sasa kwa hivyo anasema ikiwa East Africa walikuwepo kwa Waarabu, si wageni Waarabu kwa kuwepo kwa Waarabu East Africa. Hii uchambuzi kauchambua Sheikh Ali Muhsin Allah arhamu, kwamba Waarabu wao si wageni katika Afrika na katika East Africa si wageni. Unafahamu? Na ukichambua mpaka leo hivi unakuta Algeria, nchi hizo, Masri wazungumza Kiarabu. Ni Waarabu wazungumza Kiarabu, Arab speaking, lakini katika Africa continent. Huu ni mmoja katika uchambuzi anazungumza, ndio maana nikazungumza upande mmoja unamgusa ni kwamba ni historian. Kwa hivyo Sheikh Ali Muhsin Barwani Allah arhamu kaelezea mada hii nzuri sana ya Waarabu kufika Afrika na mambo chungu zima ndani yake. Na vile vile nakuja kuzungumza kwamba kumzungumza kwamba mwanazuoni vile vile nimezidi kukuambieni kwamba wanazuoni wamegawika sehemu nyingi nzima. Kuna wanazuoni ambao wamesoma, wanafahamu, wanasomesha, wanaandika vitabu ambao ni qualified hawa. Na kuna watu wengine wamepata wanazuoni kwa kuandika vitabu vya dini. Unafahamu? Na kuna watu wengine wamepata wanazuoni kwa kutoa mihadhara. Daraja yao wamekuta wanazuoni wanaitwa kwa kutoa mihadhara, wamesoma of course. Kwa hivyo hapa nazungumza Sheikh Ali Muhsin Barwani, na muhesabu katika wanazuoni vile vile kwa sababu kuifasiri Qurani kwa lugha ya Kiswahili. Na yeye mwenyewe anazungumza katika lile gazeti la nyuma na kuelezeni la uongozi kwamba nakala za Qurani translations zilikuwa kitiwa mle katika gazeti ile. Anasema Sheikh Abdullah Saleh Farsi alikuwa Qurani zikitiwa katika magazeti kwa kufasiriwa na Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Anasema 1964 Sheikh Abdullah Saleh Farsi alikuwa kishafasiri juzuu 17 za Qurani. Juzuu ngapi? 17 za Qurani kishafasiri 1964. Azungumza mpaka ikaja 1969 ndo akapublish usafa kwa Kiswahili. Kwa hivyo Sheikh Abdullah Saleh Farsi kafasiri Qurani Kama maarufu na uchambuzi wake na Sheikh Abdullah Sheikh Ali Muhsin Barwani vile kaifasiri Qurani kama tunavyoona kwa namna yake. Mwenyezi Mungu atalipa kwa kazi uliyofanya nzuri sana, ambayo watu kutoka East Africa na wanazungumza Kiswahili swimming, wanazungumza Kiswahili, wamefaidika sana kwa mambo haya. Mwenyezi Mungu arahamu mashekhe kama hao. Kwa hivyo Sheikh Ali Muhsin Barwani siwezi kuzungumza kwa upana mwingi sana, na kuzungumzeni hii short hii ambayo zile field alikuwa yumo, alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa ni mwana politicians, na alikuwa historian vile vile, na vile vile tunamhesabu kwamba ni mwanachuoni vile vile. Baba yake maarufu vile Sheikh Muhsin bin Ali alikuwa mwanazuoni mkubwa sana kwa kifasiri, akitoa darsa msikiti Gofu pale, anajulikana maarufu akifasiri Qurani, lakini hakuifasiri Qurani kwa kuandishi, isipokuwa mwanawe akaja kufasiri Qurani kwa maandishi. Unajua binadamu unapita katika maisha mbalimbali na kuzungumza siasa inaweza kukuchukua kukunyanyua juu ukaja kasifiwa sana, na vile vile unaweza kuja kukuangusha ukaja ukalaumiwa sana. Kwa hivyo tukawa tunakuja politicians wengi sana wamekuja kusifiwa, alafu akaja malawama. Hii lazima itakuja katika siasa, lazima. Unaona sasa hivi mambo yanapokwenda dunia nzima, na yaliyotokea Zanzibar yashatokea sehemu chungu nzima, tunaona sasa hivi yanatokezea, yashatokea mambo kama yale na.